Ni msimu wa sikukuu na baada ya Krismasi, siku chache tunasubiri sikukuu ya mwaka mpya. Furaha ya kuwa pamoja na familia na kusherehekea baada ya kipindi kigumu cha kazi inaweza sababisha kubugia chakula kupita kiasi. Hata hivyo, wataalamu wa lishe bora wanahimiza kuzingatia ubora wa chakula na wala sio wingi wa chakula.
Tunapoongea juu ya lishe bora, tunamaanisha unakula chakula yenye ita nourish the body, itapatia mwili zile nutrients zinahitajika. Tunaongea juu ya chakula kama legumes, cereals, eggs, nuts, dark green leafy vegetables, other vegetables. Tunaongea juu ya pia maji, maana mwili inahitaji hizo nutrients zote ndio ikuwe iko na afya mzuri. Kwa wakati wa Krismasi, tunahimiza watu wakule vizuri. Si lazima watu wakule chapati mingi ndio wapate nguvu ama wafurahie. Unaweza kula chapati yako, ukule na cabbage, ukule na hizo na nyama, tuseme ni kuku ama ni samaki, na ukule kwa kiasi inayopatikana, inayohitajika.
Mwili wa binadamu unahitaji aglabu virutubishi tofauti kutoka kwa vyakula vya makundi tofauti kila.
Tunapoongea juu ya kula chakula healthy, tunaongea chakula yenye itapatia mwili yenye vitu zenye inahitaji. Tunaongea kuhusu kukula chakula yenye itakupatia mwili nguvu na joto, chakula yenye itakujenga mwili, chakula yenye itakuzuia magonjwa. Tunasemanga kuna 10 food groups ama kuna aina 10 za chakula.
Na kwa sababu ubora wa chakula ni muhimu kuliko wingi, wataalamu wa lishe bora wanahimiza kuzingatia kiasi unachokula msimu wa sikukuu kwa kuzingatia kuwa mwili utasaga kiasi cha chakula unachohitaji.
Mi nasemanga chakula yenye ina harufu mzuri, the smell is very good. Hiyo chakula the look is very good and the taste is very good. Tuseme maybe kwa wakati huu tuseme hujakula chapati ama hujakula mboga imewekwa maybe hoho, imewekwa ndania, imewekwa spices. Ukule hiyo mboga yenye imewekwa hizo vitu. Kama ni nyama ukule hizo nyama zimewekwa hizo vitu. Lakini si kumaanisha tukule chakula mingi ndio tufurahie.
Aidha, sio lazima kutumia gharama kubwa ili kusherehekea na kula chakula chenye ubora mwilini.
Kukula chakula healthy si lazima utumie cha pesa mingi. Maana hata kama wakati huu unajua unga gani imeenda juu, hiyo ni wheat. Tuseme ukienda uchukue mchele ile unanunua, useme unataka kula pilau, si hiyo mchele yako tu. Utaongeza hizo spices, uongeze nyama, kukuwe kuna vegetables, kuwe kuna matunda, na kukuwe umekunywa maji vizuri, haitatumia pesa mingi vile watu wanaona.
La muhimu ni kuzingatia mchanganyiko tofauti wa chakula kwa uwiano unaostahili na kufurahia chakula unaposherehekea bila kubugia kupita kiasi.